Jina naitwa Nesia Mahenge, ni Country Director wa CBM International, lakini pia ni mwenyekiti wa Steering Committee ambayo inawakilisha mashirika takribani 20 ambao tumeweza kuandaa hii CSO wiki kwa mwaka huu, mwaka 2024. Yetu ya wiki ya Azaki itakuwa ni kwa wiki nzima tarehe 9 hadi 13 Septemba. Itafanyikia hapa Mount Meru Arusha. Itaanza hapo kesho asubuhi. Tunategemea kupata takriban ya watu zaidi ya 600 kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Na hii CSO wiki tunasema inajumuisha aina zote za NGOs au mashirika azaki za kiraia nchini Tanzania ambazo zinashughulika katika maendeleo yetu ya nchi na katika jamii kwa ujumla. Kwa hiyo pamoja na hawa watu 600 ambao tunawatarajia, lakini tunatarajia pia kuwa na mgeni rasmi. Mgeni wetu rasmi atakuwa ni Waziri wa Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo, ambaye ataweza kutujoin hapo kesho, kwa sababu kipindi cha mwanzo itakuwa ni kipindi cha ufunguzi, na ufunguzi safari hii kwa kuzingatia ubunifu tunaufanya unakuwa tofauti kidogo. Utakuwa ni ufunguzi ambao hautakuwa wa kusoma risala, ila itakuwa ni mazungumzo ambayo mtaweza kumuona mheshimiwa mgeni rasmi akiwa anazungumza na rais wa Foundation for Civil Society kwa topic mbalimbali ambazo zimekuwa zimewekwa kwenye ratiba. Kwa tunawakaribisha sana kwa siku hiyo ya kesho, kwa sababu lengo la hii wiki ya Azaki kubwa ni sisi mashirika ambayo sio ya kiserikali kukutana pamoja kwa wiki hii nzima, kujifunza practically kutoka sisi wenyewe, lakini pia kujifunza kutoka kwa jamii. Kwa kutakuwa na shughuli za outreach ambapo tutakwenda pia kwenye jamii kuangalia zile jitihada ambazo tunazifanya kuchangia juhudi za serikali. Kama mashirika yasiyo ya kiserikali tunafanyaje kuweza kuhakikisha kwamba tuna achieve ile dhana ya kwamba leave no one behind, lakini pia kunakuwa na sustainable development ndani ya nchi yetu ya Tanzania.
Wiki hii ya Azaki ni wiki ambayo ni ya muhimu sana. Ni wiki ambayo inatupa jukwaa la kutoa sauti hasa wananchi wote wa Tanzania, makundi yote. Sisi TGNP tunapozungumza tunazungumzia masuala ya ujumuishi, masuala ya makundi yote kushiriki. Na napongeza sana jukwaa hili kwa sababu ni jukwaa ambalo limezingatia sana masuala ya ushiriki. Kama tunavyofahamu, dhima kuu ya wiki hii ni sauti, dira na tunu ya uthamani. Na linatoa nafasi, jukwaa hili linatoa nafasi ya kushiriki na kushirikishana sauti za wadau mbalimbali wakiwemo wanawake, wanaume, watu wenye ulemavu, vijana, kuhakikisha kwamba sauti zao na masuala yao yanasikika. Lakini mimi kwa leo nitazungumzia sana upande wa wanawake. Katika wiki hii kuna nafasi nyingi za wanawake ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kuwapa fursa wanawake kutoa sauti zao, kusema masuala yao ili yaweze kusikika. Nitazungumzia hizo nafasi baadhi. Nafasi ya kwanza ambayo itaandaliwa na Mtandao wa Jinsia Tanzania, lakini pia ikishirikiana na Stanbic Bank, itazungumzia sana masuala ya dira 2050 na ushiriki wa wanawake. Tutaangalia dira ya 2025 imetekelezwaje, iliingiza masuala ya kijinsia, lakini pia tutaangalia kwamba mafanikio yalikuwa ni nini, changamoto zilikuwa ni nini, na Tanzania tunayoitaka 2050 ni Tanzania ya aina gani, hasa sisi wanawake tukihakikisha kwamba masuala ya wanawake yanaingia kwenye dira hiyo. Lakini kikubwa zaidi pia uwekezaji katika dira. Tunaona kwamba kuna changamoto kubwa sana, masuala yanayohusu ujumuishi hayatekelezeki kwa sababu uwekezaji wa rasilimali umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo tunafanyaje kwenye dira 2050 swala la uwekezaji wa rasilimali kwa ajili ya kutekeleza sera zetu, mipango yetu liwe ni kipaumbele kwa kutumia kipenyo cha bajeti yenye mrengo wa kijinsia, mipango yenye mrengo wa kijinsia.
Sasa sisi kama taasisi binafsi na taasisi ya kifedha na kwa niaba ya uongozi wa benki ya Stanbic tunapenda kushukuru uongozi na secretariat ya Azaki, ya taasisi za Azaki kwa kutuwezesha tena kuwepo hapa kama sekta ya kifedha. Tumekuwa tumeshirikiana pamoja kwa miaka 3 mfululizo na huu ni mwaka wetu wa tatu kuweza kushirikiana katika majukwaa mbalimbali. Lakini pia mwaka huu katika wiki ya Azaki, kama mwenzangu aliyetangulia, theme yetu kubwa ni sauti, lakini maono ambayo ni vision, lakini pia na thamani.